Sasa shetani ili akuondoe kwa mtu au akuweke kwa mtu, huwa anaanza kuangalia moyo kwanza wa yule ambaye unaenda kwake na kwa yule ambaye anakuja. Mungu akishaangalia hivyo, kuna wengine Mungu anataka ajitwalie utukufu kwao, lakini wao wanakimbia. Yaani kuna mtu anaweza akaja kwako ili Mungu ajitwalie utukufu kwamba una Mungu aliye hai, mumweke wazi kama nisikilize, hiki ni kweli, hiki sio kweli, bila kumwogopa. Hiki ni sawa, hiki umekosea. Ila ukasema ni labda kama una hekima kama ya kwangu, kubali kumsikiliza, ila kama jambo baya usilibebe. Neno moja huzaa neno jingine. Akija mtu kuletea umbea wa jirani naye kaa naye, kabla hajakupa ule umbea wa jirani naye kaa naye, inawezekana ukipokea ule umbea utaanza kupandisha kitu kingine ambacho kitaharibu maisha yako. Kwa hiyo uwe salama, kubali kuwa msikilizaji, ila usiwe mwepesi wa kuongea, kwa sababu utakapokuwa unatulia, Mungu atakupa hekima. Lakini utakapotaka kufanya competition, anasema naona sema, anasema naona sema, anasema naona sema, watu wanapiganaga. Kinachofanya watu wapigane ni maneno ya mdomoni.